Sio kuamini kama tunakosea. Makosa yapo na sio kwamba hatukosei, tunakosea. Inategemeana tu na limetokea katika namna gani, lakini kingine washabiki wanashindwa kuelewa vitu vitatu. Jambo la kwanza, wanashindwa kuelewa kwamba wao pia sheria hawazijui. Hilo la kwanza. Jambo la pili, wanalazimisha wanachokiamini wao ndicho kiwe sahihi. Jambo la tatu, kwamba sisi pia ni binadamu. Sawa, sisi pia ni binadamu, inawezekana. Unajua kaka, sikufiche mtu. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Anaweza mtu akaamka vibaya kama ambavyo anaamka mchezaji vibaya. Umeelewa? Anaweza akatokea na shida, changamoto yoyote ile ambayo ikamfanya labda mchezoni akawa hayuko sawa. Na ndio maana kuna wakati tunahoji, mbona watu wakifanya mazuri hamsemi? Washabiki hamsemi? Tuna waamuzi zaidi ya 3,000 Tanzania. Lakini anaonekana mabaya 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 mabaya. Sisi kwetu tunasema mtu anapokuambia mabaya ndio anakujenga. Anakufungua ujue na changamoto wapi na wapi na wapi. Sasa ni kazi kwako kutambua kwamba analolisema ni changamoto, kwamba unatakiwa ulifanyie kazi.
Na unapochorwa labda katuni labda umbeleko fulani hivi huwa unajisikiaje?
Mimi hapa, mimi kwangu sisikii chochote kwa sababu kama nilivyokuambia tathmini ya mchezo inaanzia kwangu. Sawa? Mfano nimepata bahati mbaya nimefungiwa, si ndio? Hayo ya kufungiwa yanakuwa na madhara kwangu kwamba sitacheza na nini na nini, si ndio? Lakini baadaye lazima nikae chini ni utathmini mchezo wangu. Sawa? Ni kweli nimefungiwa, makosa nilifanya mimi au sio bwana? Ni haki yangu kufungiwa au ni bahati mbaya? Wakati nachezesha mimi nimeonaje? Nimeamuaje? Kwa nini nimeamua vile? Sheria inatakaje? Umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati hizo katuni zikichora sisi tunaelewa, kama ambavyo sometimes tunaona katuni waamuzi wenzetu wa Ulaya wanafanywa na nini, lakini tukiangalia sisi waamuzi, je, pale mwamuzi alikuwa na nguvu gani? Ona wenzetu wana VAR, sisi hatuna VAR. Tunajitahidi hata hivi ambavyo michezo inaendelea, tunajitahidi sana.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwepo kwa VAR bwana.
Umuhimu wa kuwepo VAR upo, na hilo mbona tayari president alishalitolea ufafanuzi, liko kwenye mchakato. Litakapokuwa tayari litaletwa, ila kumbuka tu VAR ina gharama. Sio jambo la kubahatisha. Ina gharama. Ukishaingia mkataba na VAR usifikirie tu utakuwa umeingia mkataba na mechi za Dar es Salaam tu au Msafi, hapana. Timu yote ya ligi kuu ikicheza lazima VAR ifanye kazi, sio jambo jepesi.
Eti wanasema kuna wakati mnapokosea kuna uchawi ndani ya game, mnachanganyikiwa.
Na mimi hilo hapana, mimi hilo siwezi kuamini. Kwa uzoefu wangu siwezi kuamini. Naamini uchawi upo, lakini ukimwomba mtu, ukijiandaa vizuri, kila kitu kinawezekana. Na ukisema kuna uchawi, kwa nini tu aina ya watu? Kwa hiyo huo uchawi unakwenda kwa aina ya watu fulani tu? Hapana. Mimi naamini ukimwomba Mungu, ukijiandaa vizuri, utaperform vizuri. Ikitokea changamoto, watu wote dunia nzima wataona hii ni changamoto ya kibinadamu.
Mabena, unapochezesha wewe mechi yoyote huwa unajisikiaje?
Of course sijui nitakuelezaje, lakini ukweli ndio huu. Mimi binafsi yangu mimi na enjoy sana kuchezesha. Yaani kupuliza filimbi, kukimbia kule uwanjani, mimi na enjoy sana kuchezesha. Kwa hiyo ninasikia raha sana nikiwa nimepewa nafasi ya kuchezesha. Huwaga sina hofu ya kwamba itakuwaje, kitakuwa nini, lakini kwa sababu mimi kiongozi nimeanza kuchezesha mwaka 2007. Ndio nimeanza mara ya kwanza nikiwa form 3, nikiwa mara ya kwanza kuchezesha nikishika filimbi 2007. Kwa hiyo mpaka leo yani nina enjoy sana kuchezesha. Kuna wakati natoka nyumbani naenda kituo kile cha TFF, wanapokuwa wanafanya mini games zile, nachukua wadogo zangu bwana, tunaenda tukafanya mazoezi. Kwa kwenye kuchezesha mimi na enjoy sana.
Kwa hiyo mashabiki wasiwapige mawe kwa sababu hawajui,
Hapana, siseme hivyo. Kupiga ni kosa la jinai.
kwa maana ya kuwaponda yani.
Na kwa maana ya kuongea, hapana, mshabiki kwenye kesi ya kuongea hana shida, mwache aongee anavyoongea, ila anatakiwa atambue. Sawa eh? Unaongea nini? Sawa eh? Kwa sababu hili swala la mpira ni swala la kitaalamu. Hivi nyinyi wenzetu waandishi wa habari, sawa eh? Wana habari, niambieni ni lini nyinyi ukiacha Azam ambao waliweka kipindi kile cha Kipenga, Ni lini watu wanaweka utaratibu kila amendment, kila marekebisho ya sheria wanazileta kwa wananchi, kama ambavyo tunaona sinema zetu, kama ambavyo tunaona kina Ertugrul Bey, kama ambavyo tunaona kuna mechi zinarudiwa za Simba na Yanga na nini. Kwa nini wasiweke hiko kisegment cha kwamba amendment zinakuwepo ITV, TBC, sijui Clouds, sijui wapi? Wanaweza watu wakawa hawana muda wa kusikia, lakini akiwa kwenye basi akisikia atapata mawili matatu. Sawa? Kwa hiyo unakuta Watanzania wanaona mabadiliko kwenye mashindano ya nje. Unaelewa? Mashindano ya nje ndo wanaona mabadiliko, wanaona kumbe hili limebadilika, kumbe hili liko hivi. Hapana, kumbe walitakiwa wapate mazoea, ni mazoea, wajengewe mazoea.
Historia yako ikoje
Historia yangu mimi ya kuhusu refari,
ya maisha yako?
Ya maisha yangu mimi kwa kuzaliwa ni mzaliwa wa, nimezaliwa Tanga, lakini mimi ni mzaliwa wa, kabila langu ni Mbena, natokea Njombe, na nilianza urefari mwaka 2007 mpaka sasa hizi nachezesha mpira. Na kwenye kesi ya elimu mimi nimeishia diploma, nina diploma ya highway. Na maisha ya kawaida mimi ni mfanyabiashara kwa sasa. Toka nimemaliza chuo nilibase sana kwenye mpira. Sawa, hata masuala ya kazi niliyosomea sikufuatilia sana, ila sasa hizi nafanya sana biashara.
Tunaendelea kukuhakikishia kukupa wewe mteja wetu huduma za malazi, chakula bora, vinywaji mbalimbali, nyama choma pamoja na ukumbi wa sherehe. Karibuni sana. Asmorain Hotel, celebrate life's harmony in style.
Kwa mawasiliano nasi tupigie kupitia nambari ya simu 0628 008 008. Asmorain Hotel, sherekea maisha ya ubunifu na mitindo. Karibuni sana.